Original Comedy JK ZT Koplo Masanja kwa kitendo ulichoamua kuhama jeshi na kulinda raia na mali zao, na wewe umeamua kuoa raia. Sisi tunachukua jukumu hili jioni ya leo kukukata jeshini. Tulikuwa makamanda saba. Katika makamanda saba, Koplo Mnyunyi miaka karibia 10 iliyopita alikana jeshi na kuamua kwenda kuoa raia. Hamkuishia hapo, mliendelea na dua zenu za kufunga na kufanya maombi. Akaja mwana ndugu yetu Ndeketela Zekio akaliangusha jeshi kwa kishindo, tena kwa kulisafirisha kutoka Dar mpaka Morogoro, na yeye akafanya tendo la kuoa raia. Na mujibu wa jeshi la Original Comedy ni kulinda raia na mali zao. Katika makamanda saba, kamanda mmoja mfupi kuliko wote, hadi leo tumeishia kwenye swala la engagement, maana yake tuko Rieso. Kamanda namba 2 mwezi ujao Mungu akijalia atapata cheo cha ukanali kwenye usini ya bachelor Mark Reagan Kipara. Miaka 9 kwenye relation wanachunguzana tabia. Kwa kitendo ulichokifanya Koplo Emmanuel Ngaya cha miezi 3 kuandika barua ya uchumba na kuoa, umeliangusha jeshi. Mimi nikiwa kama mkuu, amiri jeshi mkuu, experience ya miaka 11 nikiwa naendelea kumchunguza mama na tuna watoto wawili, bado hatujafanya ndoa. Koplo Lucas, una jambo lolote la kumuaga ambaye sasa anakwenda kwenye kuwa raia mkakamavu, maana sasa hataingia kazini bila kuaga? Karibu.
Koplo Masanja umetuangusha sana. Tulikaza miaka 15 lakini leo umelegeza. Yaani umetuonyesha jinsi gani sisi sio wakakamavu, lakini tutapambana. Tutakutoa huko ulipo, inawezekana tukakurudisha kambini. Tutakachofanya tutamchukua mama, tutamweka kambini, tutampa mafunzo, alafu naye atakuwa mwanajeshi kama sisi. Na wewe kutoka huko utamfuata bibi, utakuwa tena jeshi tena. Kwa hiyo tumeshinda, tutaua jiwe moja ndege
Wawili.
Lakini Koplo unaonekana kama vile umeridhika kitendo kilichofanya Bwana Masanja. Ina maana wewe suni na wewe baada ya kukaza kama sisi, na wewe utalegeza. Ndio.
Shemeji Monica, watu kupenda nani humu ndani, ila kwa sisi moyo ukaliaini. Kiukweli tukisema wasimama wanawake wote, sisi binafsi tumekupenda zaidi. Mungu akurehemu, akulaze mahali pema. Mungu akuweke na afya yako njema. Nacheka hata sijamaliza. Unajua mimi nilipokuwa jeshini tuko na ndugu zetu, mimi nikasema mimi kazi yangu kusonga ugali, na nilikuwa nasonga ugali. Masanja anajua. Kilichonishinda ni kwamba jamani, tusioe. Sema we, haya maisha hayawezi kuishia hapa. Leo hii Masanja kaoa. Kwa hiyo hizi sura hizi mnazoziona, naweza nikasema tuko tayari kwa hili alilolifanya ndugu yetu. Mimi ni mwanajeshi kamili, serious, nijali, niko vizuri, niko vizuri. Kwa hiyo naweza kusema Monica, hii.
Familia alishaanzisha mwingine, wewe unaendeleza. Naomba tuseme ukweli, tutaendelea na itakuwa fundisho na onyo. Popo chura kama Masanja anafanya pati, kumbe kaoa kweli.
Jamani, salama. Mbona mmetukia kama kunywa magibi? Salama. Ya akhi, na mimi kama mwanajeshi wa Zanzibari kwa hapa sina nguvu ya akhi. Maana sisi twachokoa chanza twaparamiwa ya akhi. Na kwa kitendo hiki ya akhi mimi nasemaje? Na mimi nitagaini na mimi naoa na muoa mama Mangafa akini. Maana sisi tukukubali ya akhi. Wenzangu wapata na miaka kambini kiza cha nini? Na mimi nasemaje? Naenda Zanzibar naoa. Na mimi nasemaje? Huyu Masanja akatishia pata watoto. Yes, ana wawili.
Ila nyie mnazaa.
Sio tunazaa, tunazalisha.
Zanzibar.
Zanzibar sisi tuna utani. Na si vyakula vyetu si vya baharini. Vyakula vya baharini yako ukila shekhe, lazima uombe po.